السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na hadithi ya nne katika kitabu cha Al-Arba'in kiliokusanywa na al-Imam an-Nawawi. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hakika ni hadithi ambayo kwamba ni nzito sana na ina mengi na ina marefu. Leo itataka kuelezwa, haki ya kuelezwa ni marefu sana, kama ambavyo hadithi za Mtume zilivyo. Utitu jawami al-kalim, Mtume amepewa maneno, atasema maneno kiasi tu, lakini ana uzito na urefu na undani. Hadithi imezungumzia kuhusu kuumbwa mwanadamu na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia, na mwisho wake ndio ni mazingatio. Imepokewa na Abu Abdurrahman ambaye kwamba ni kunya ya Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza kuislimu, bali ni wa sita katika walioslimu. Abdullah bin Mas'ud wa kwanza, wale wa mwanzo mwanzo kuislimu, yeye ni wa sita. Ameslimu mapema na akafanya kazi kubwa kwa Uislamu. Yeye akajitolea kuidhihirisha Qur'ani mbele ya Makureishi wakati ambao kwamba kuna hofu kubwa. Amwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa niende nikawasikizishe hao maneno Mwenyezi Mungu hawajayasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hatari, utapigwa. Sasa sisi hatuna amani. Akamwambia, la, wacha, lakini watakuwa wamesikia hata kama watanipiga baada yake. Akaenda kaanza Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan. Jamaa wapata habari, nini hiyo? Ah, ni hao wafuasi wa Muhammad washaanza. Akiangaliwa ni Ibn Ummi Abdi, mchungaji mbuzi. Ibn Mas'ud alikuwa mchungaji mbuzi. Anambia ni kile kichungaji mbuzi, mwenyewe mwili wake mdogo mfupi. Abu Jahali alienda akamtia kofi moja chini, damu mdomoni. Jamaa wakaenda wakamchukua chukua wakamrudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, si nilikwambia usifanye, hao watakudhuru. Kaambia Rasulullah, na kesho nitakaonipe ruhusa niende tena nikawasikizishe Qur'an. Msimamo wake katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana naye wakati wa chunga mbuzi ndo akasilimu. Alimkuta na mbuzi wake, Mtume yuko katika safari zake, akamwambia naomba nipate maziwa kutokana na hawa mbuzi. Akamwambia lakini nani mu'taman, mimi nimeaminishwa na hawa mbuzi, si wangu, kama nimeandikishwa kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nionyeshe kimbuzi ambacho kwamba hakina lolote, hakitoi maziwa, kimekonda. Akamwonyesha Mtume, akashika maziwa yake yale yakafura, yakatoa maziwa. Mtume akakama akanywa, kisha akagusa tena akarudi vile vile ilivyokuwa. Ulama akasema ni katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anachokitaka hata kama si milki yake kwake ni halali, sio kwamba ametumia mali ya mtu ama la. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Kitu ambacho kwamba atakihitajia kwake kitakuwa ni halali katika khasais zake. Ndio hapo akampa dawa na akaislimu na akafanya hii kazi kubwa aliyoifanya mpaka akawa ni katika waliopokea hadithi nyingi, 848 hadithi alizopokea, zingine kama hii ikiwa katika Sahih Bukhari na Muslim na zingine kwingine. Na si hadithi peke yake, na Qur'ani. Ibn Mas'ud asema hakuna aya iliyoteremka isipokuwa najua imeteremka kwa sababu gani, na iliteremka mtume akiwa mjini ama alikuwa safari, na iliteremka mchana au usiku. Abdullah bin Mas'ud asema hakuna aya, wacha kujua tafsiri na maana, najua sababu iliyoteremka ile aya, na iliteremka wakati mtume yuko nyumbani kwake, yani mjini, hayuko safari ama yuko safari, na iliteremka ikiwa ni mchana ama ni usiku, aya zote. Na kisomo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikubali, akasema iqra'u biqira'ati ibn Ummi Abd, someni Qur'ani kwa kisomo cha Ibn Mas'ud. Vile Ibn Mas'ud anavyosoma basi mkisome. Na kama tulivyosema alikuwa na mwili mdogo yeye, mwembamba na mfupi sana, hata baadhi ya ulama wasema saizi ya dhiraa tu. Lakini mazingatio ya mwanadamu sio mwili wake, wala sio sura zake, wala sio rangi yake. Inna akramakum indallahi atqakum. Rangi, urefu, ufupi, unene si mazingatio. Hata kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, Ibn Mas'ud ampanda mti, maswahaba wakamuona ule muundi wake ulivyokuwa mwembamba na mdogo, viguu vidogo, baadhi wakaanza kucheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona, akawaambia muundi wa Ibn Mas'ud athqalu inda Allahi min Uhud, vile viguu vyake ambavyo mwaviona vidogo vyembamba ni vizito zaidi katika mizani ya thawabu kwa Mwenyezi Mungu kuliko hata jabali la Uhud. Yule ni mwepesi mnavyomuona, lakini ni mzito kiuhakika. Yule ni zaidi ya jabali Ibn Mas'ud. Kwa sababu gani? Alichokibeba katika kifua chake na Qur'ani anayoijua. Na yeye kazi yake kubwa Ibn Mas'ud alikuwa ni kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wakimuita sahibuna alayhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wasiwakihi wa tahurihi, alikuwa akimbebea Mtume khufi zake, viatu vyake, mswaki wake. Yeye alikuwa ni mtumishi wa Mtume, hata akiingia kwa Mtume kama kwake. Hata ndio wapata faida kwamba yule mwanafunzi ambaye kwamba atakuwa na adabu na kumtumikia mwalimu ndio hupata mengi. Mwangalie Ibn Mas'ud alikuwa akionekana kama mtumishi tu yule wa Mtume, akiingia nyumbani akipeleka hichi, akirudisha hiki, akibeba mswaki na viatu, akimwona nani yatumikia tu. Lakini angalia baada yake alikuwa vipi? Alikuwa Qur'ani, Mtume asema someni anavyosoma yeye, hadithi alipokea yeye, fuqaha sahaba ni wachache, sio wote wenye kuweza kutoa fatwa walikuwa yeye yumo ndani yao. Yani alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia alompa kwa sababu ya baraka ya kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa yeye ana daraja kubwa, akampa akhera na dunia. Baada yake akaja akapewa vyeo na kina Saidina Omar, mpaka mwanzo mwanzo wa khilafa Saidina Uthman alikuwa na cheo cha kusimamia mali kadha wa kadha, kwa baraka ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtumikia. Huyo ndio Abdullah ibn Mas'ud aliyopokea hadithi kama hii, asema hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ni mkweli mwenye kusadikiwa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu yakusanywa umbile lake katika uzazi wa mama yake siku 40, ile hali ni maji, nutfa, tone la maji, manii, yakusanywa na yohifadhiwa na yakadiriwa ndani ya uzao wake. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha yawa kipande cha damu kwa mfano wa hiyo siku 40 pia yakaa ile hali ni kipande cha damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha yawa kipande cha nyama mfano wa hiyo pia nini, siku 40. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha yotumiwa malaika. Fayanfukhu fihi ruha, atampulizia roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, ataamrishwa amwandikie mambo manne. Bikatbi rizqihi, kumwandikia riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, umri wake utakoma lini, wa amalihi, na amali yake ni nzuri ama ni mbaya, wa shaqiyun au sa'id, yani wa huwa shaqiyun au huwa sa'id, na je kama ni mwema ama ni muovu. Shaqi muovu, sa'id ni mwema. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hapana mola isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi, hata ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka isiwe baina yeye na kuingia peponi isipokuwa dhiraa moja, yani ni afe tu aingie peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, itamtangulia yeye alichoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, atafanya amali za watu wa motoni na ataingia motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, na mmoja wenu atafanya amali za watu wa motoni, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka isiwe baina yeye na baina ya kuingia motoni isipokuwa dhiraa. Fayasbiqu alayhi alkitab, itamtangulia yeye alichoandikiwa. Fayamalu bi'amali ahli jannati fayadkhuluha, atafanya amali za watu wa peponi na ataingia. Hadithi hii imeanza na kueleza stages ambazo kwamba yapitia mwanadamu akiwa katika uzao wa mamake. Na kabla ya hii mwanadamu ana stage tano yapitia. Umri wa mwanadamu ni umri aina tano, kama alivyotaja al-Imam al-Haddad katika Sabilul Iddikar, asema mwanadamu ana umri wakati tangu Nabii Adam alipoumbwa na alamul arwah, akiwa ni roho tu yeye, ndio ile iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha akhadha Allahu mithaqa bani Adama wa ashhadahum ala nafsi alastu birabbikum qalu bala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua ahadi kwa binadamu pale, sote tulikuwa pale sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza, je, mimi si Mola wenu? Kabla ya hata mtu hajafikiriwa, Mwenyezi Mungu akazihudhurisha zile roho na akawahudhurisha wote walikuweko na ambao hawatokuweko, ambao hajafika bado, ambapo kwamba wakati wa Nabii Adam peke yake zile roho Mwenyezi Mungu ndo akazungumza nazo, akamwambia alastu bi rabbikum, je, mimi si Mola wenu? Zikajibu bala, kwani yani tumekubali kama wewe ni Mola wetu. Wakati ule ndio mtu ataishi kulingana na vile alivyojibu. Ulama asema kuna watu ambao kwamba walichelewa kidogo kabla ya kujibu balaa. Kuna watu walichelewa kisha ndo wakajibu balaa. Wale watazaliwa ili hali makafiri, kisha watakuja wataslimu wakija katika alamul dunia, alamul ajsam, wakija sahihi. Kuna wale ambao kwamba wakiulizwa pale pale walijibu balaa, wale watazaliwa ili hali nini? Waislamu. Kuna wale walijibu kisha wakataraddad baada yake, waliyadhu billahi, ni wale ambao kwamba watakuwa Waislamu kisha watanini? Watabadilika. Ikawa mazingatio ni tangu pale mtu alijibu vipi, na hii imetajwa na Qur'ani, kwa hiyo ni bila shaka ilikuweko. Wakumbuka hukumbuki hayo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akumbuka hata kabla ya Nabii Adam. Wacha wakati wa Nabii Adam ikichukuliwa mithaq, asema kuntu nabiyan wa Adamu munjadilun fi tinati, mimi ni nabii na Adam bado hajasinganywa katika udongo wake. Mtume akumbuka hata kabla ya hii kushuhudizwa sisi, kabla ya Nabii Adam. Saidna Ali imepokewa asema mimi nakumbuka nikijibu balaa. Saidna Ali asema mimi nakumbuka nilipojibu balaa Mwenyezi Mungu alipotuuliza. Na hii iko kwa sababu hata sisi mtu utaona yuelezewa mambo yake alipokuwa mdogo. Alipokuwa mdogo baba alikuwa akisema ba, mama ukisema ma, kitu kadhaa ukisema hivi, ukipewa hivi waenda, yani waelezewa mambo yako udogoni, lakini wewe mwenyewe hukumbuki. Je, maanisha hayakutokea?
Yalitokea, lakini wewe fahamu yako alikuwa haijaweza yani pale ulikuwa ukiweza kujibu na kusema, lakini fahamu yako haikuweza kubeba mpaka ukiwa mkubwa kuyakumbuka. Na pale kadhalika ulikuwa na shughuli yako kama roho na ukajibu, lakini sasa huwezi kukumbuka. Wenye kukumbuka wakumbuka. Kuna na watu tofautiana. Kuna mtu atakwambia nakumbuka nilipokuwa na miaka 7, mwingine akwambia sikumbuki miaka 7 mpaka miaka 15, mwingine atakwambia nakumbuka nikiwa na miaka 4, labda utapata na mwingine akwambia nakumbuka nikizaliwa. Huwezi jua, watu tofautiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kabla ya Nabii Adam, kuntu nabiyan wa Adamu la munjadilun fi, hii ni alamul arwah. Na taona mbele roho ikitajwa ina mambo mengi. Kwa hiyo ni kwanza ni alamul arwah, umri wa kwanza. Umri wa pili ni kuanzia mtu awe katika uzao wa mamake, ndio huo hapo uliotajwa hapa, mpaka kuondoka ulimwenguni. Huo ni umri aina ya pili. Kisha kuanzia kuondoka ulimwenguni ambapo kwamba ni barzakh mpaka kufufuliwa na kufanywa hisabu. Kisha umri wa kukaa katika ahwal qiyama na hisabu na hashri na nashri, kufufuliwa, kukusanywa, kwenda huku kurudi, ni umri mwingineo. Watu watakaa mpaka watachoka. Wale makafiri ambao kwamba wajijua wazi mwelekeo wetu sisi ni mbaya, wataambia ya Rabbi, basi tufanyie hisabu hata kama ni motoni. Waona ile tabu aliyoipata pale, labda huko motoni nitakuwa kupumzika. Kisha umri wa mwisho ndio fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, imma peponi milele au motoni milele. Umri aina tano. Sasa huu ni umri wa aina ya pili na aina ya pili kuendelea mpaka kuanza wa mwisho, kwa sababu mauti ni akhiru manzili min manazili dunya wa awwalu manzili min manazili akhirah. Kufa mtu sio kuisha, ni kugura kutoka kwenye ulimwengu kwenda kwenye ulimwengu mwingine. Umri kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pia nao una stage tofauti tofauti, kama ambavyo kwamba umri mwingine pia una stage, kila umri una stage zake, kuna hivi kuna hivi. Na huu nao mwanzo mtu ataanza nini? Ni maji, kisha ni pande la damu, kisha ni pande la nyama. Katika Suratul Mu'minun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na kisha yaumbwa mifupa, thumma kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu akazikamilisha hizi stage na kuzieleza kiukamilifu. Hakuna ambaye kwamba ataweza kufahamu zaidi mwanadamu kuliko Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyemuumba. Sisi wanadamu tunajaribu kufahamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yuwafahamu zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliumba. Ndio utaona wale ambao kwamba wajaribu kumsoma mwanadamu ameumbwa vipi, atokamana, yani madaktari wakubwa wenye kufuatilia na mateknolojia yao, huja kupata kwamba hadithi na aya zimewatangulia kueleza mambo ambayo kwamba wao hawakuyajua. Wao waona wameendelea na mamashini, hizi mashini tumezigundua miaka 100 tu iliyopita, watu kabla ya hapo walikuwa hawajui. Mara waja kupata aya na hadithi miaka 1400 kabla yaeleza mambo kama haya. Sasa washangaa, hizi mashini hazikuwa hakuna. Huyu alioeleza aliyapata wapi haya? Aambia ni yule aliyoumba ndio alimpa habari mambo kama haya. Mmoja katika mifano akiitwa Professor Keith Moore katika lecturers wa University Canada. Huyu yeye ni specialist, yeye ni haswa kwa kusomea mambo ya embryology, mambo ya uzazi ya mwanamke na mtoto anavyoumbika na nini. Aliitwa katika seminar ama conference Saudia. Wale ulama Waislamu wakamuelezea namna ya Qur'ani na hadithi inavyoeleza kuhusu maumbile ya mwanadamu. Kwa kuwa ni kikao cha kuelezea mambo haya, basi wakamwonyesha aya na hadithi zinazoelezea stages za mwanadamu anazopitia. Wakamtolea aya katika Suratul Mu'minun kama hii, wakamtolea hadithi kama hii na zinginezo. Yule profesa alisimama pale asema, siamini kama maneno haya Yaweza kuwa ni maneno ya miaka 1400 kabla, kwa sababu mashini tuliona hizi stages zinavyoenda ni mashini tulizogundua miaka 100 au 200 tu kabla. Kisha vipi maneno kama haya yawe ni maneno ya miaka 1400? Ni moja katika mawili. Ima huyu mtu alikuwa na mashini kama hizi, na hiyo ni muhali, alikuwa hakuna. Leo ingekuwa kunao kungekuwa kishaandikwa vitabu. Wa zamani alikuwa hawajui mambo kama haya, au amepewa habari na mtu ambaye kwamba ameweza kujua bila ya mashini, akaambiwa huyu amepewa habari na aliyeumba hayo yote. Hapo hapo alipiga shahada akasema nataka kumfuata huyu aliyoeleza kama haya, kwa sababu haiwezekani isipokuwa ameelezwa na aliyeumba. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Profesa Keith Moore akaislimu kwa sababu tu ya kuona namna gani Uislamu umeeleza, umetangulia kueleza mambo ambayo kwamba alikuwa hakuna kabla, wala hakuna mashini ya kumsaidia mtu kuyaona kabla ya hapo. Tena akasema sisi tumefuatilia kwa mateknolojia yetu tukapanga stages. Kuna stage ya spam, kisha ya nini ya nini. Lakini hii stage iliyopangwa ndani ya aya ya Suratul Mu'minun iko ina undani zaidi kuliko zile sisi tulivyopanga. Kisha kuna undani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza mudgha, kwamba kile kipande cha nyama ni kiasi cha kuweza kutafunika tu, kipande kidogo tu. Alijua vipi mpaka size ya kitu kama kile? Hapana budi isipokuwa ni aliyeumba ndio ameeleza. Na mfano kama huu ni mwingi, kila nyanja ukitaka. Ukitaka nyanja za bahari, ukitaka nyanja za anga ndo kwenyewe kwenye Qur'ani, ukitaka astronomy utazama, ukitaka oceanology, zote hizo katika Qur'ani na hadithi zimeelezwa kabla ya wao kuvumbua. Ikaelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 40 kwanza ni maji mani, kisha pande la damu 40 ya pili, kisha pande la nyama 40 ya tatu, kisha akaletwa malaika kupuliza roho. Hapa tupata kwamba baada ya miezi 4 ndio roho hupulizwa kwa yule kiumbe ambacho kwamba kiko katika uzao. Na kuna khilafu, kuna wenye kusema ni siku 45 roho ya pulizwa, wengine wasema ni 42, wengine wasema ni 40 tena ya 4, yani itakuwa ni miezi siku 160, miezi 5 na siku 10 zaidi baada ya 40 ya pande la nini nyama. Lakini hii hadithi imeeleza kwamba ni katika 40 ya tatu atapuliziwa roho ndani yake. Ule malaika akaamrishwa aandike riziki na ajali na amali, kama ni nzuri au ni mbaya, na kama ni muovu au ni mwema. Hii inampa yakini mwanadamu kwamba kila jambo wewe ushaandikiwa kabla hata hujakuja duniani. Mtu sahihi yuaenda mbio labda kuepuka mambo kama haya ama kuyafuatia. Mtu aenda mbio kufuatia riziki, mtu labda aenda mbio kukimbia ajali, na lazima uende mbio kufanya amali, lakini riziki yako ni ile ile ulioandikiwa, huwezi kuiepuka. Angalia, zimefungamanishwa bikatbi rizqihi wa ajalihi. Ulama wasema mtu yafukuzwa na riziki yake kama anavyofukuzwa na mauti yake. Mauti popote itakapoenda lazima itakufikia, na riziki yako popote itakapoenda lazima itakufikia. Riziki ya kufukuza wewe, sio wewe waifukuza riziki. Huna budi. Na mtu hawezi kuondoka ulimwenguni mpaka akamilishe riziki yake. Mtu hawezi kuondoka ulimwenguni mpaka, na mtu haishiwi na riziki yake isipokuwa kama ajali yake imemfikia. Kuna mafungamano makubwa baina ya riziki na ajali, zafuatana. Huwezi kwamba kuna riziki yako imebaki kisha ukafa, au haiwezekani. Lazima ukamilishe riziki yako kisha ndio uondoke. Kile ulichoandikiwa ni kile kile. Kama tulivyoeleza, Al-Imam Al-Haddad asema lau wa kwanza na wa mwisho katika wanadamu na majini wataenda mbio Kuharakisha tembe ya mchanga ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ameandikia itulie, hawatoweza. Na leo Mwenyezi Mungu ameandika kwamba hii tembe ya mchanga itaharakika, itasongea, wanadamu wa kwanza mpaka wa mwisho na majini wote wataenda mbio kuizuilia isiharakike, hawatoweza. Yani Mungu ashaandika ni hivyo hivyo, haibadiliki. Ibn Abbas asema lau ardhi itaambatanishwa na mbingu, sitobabaika riziki yangu itatoka wapi? Kwa sababu ardhi ndio paka inyeshe ingie, mbingu paka inyeshe ingie kwenye ardhi itoe nini? Mimea. Lau itawezekana kwamba mbingu itaambatanishwa na nini? Na ardhi, kumaanisha hakutotoka kitu katika ardhi, sitobabaika mimi riziki yangu itatoka wapi? Kwa sababu nina yaqini Mungu ashadhamini. Qadda min ta'ala rizqa alqawam fi alkitab almunzal nura lilanam faridha faridha wasakhat haram walqanaa raha wattama junun. Mungu ashadhamini. Aya zilokuja katika Qur'ani kudhamini riziki, mufassirun wasema kumekuja aya takriban 99 za kumdhaminia mwanadamu riziki. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa fis samai rizqukum wama tu'adun fa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Aya kadha wa kadha za kumdhaminia mwanadamu riziki yake. Mpaka yule bedui aliposikia aya kama hii asema, mwanadamu ufanya nini wewe mpaka umemsongeza Mola wako akuapie kwamba amekudhaminia riziki? Lakini ash-shaytanu ya'idukumul faqra, wasema Mwenyezi Mungu ameahidi riziki katika aya, ama atakuwa muovu ama atakuwa mwema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa, mtu atafanya mema mpaka awe bado afanye kile alichoandikiwa ingie motoni. Katika hadithi nyingine, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati fima yabdu linnas wa huwa min ahli an-nar, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar fima yabdu linnas wa huwa min ahli aljanna. Wal iyadhu billah. Tuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Yani maana yake ni al-ibratu bil khawatim. Tupata mafunzo mawili. Wewe kama wafanya mema usijimakini kama ni mwema, kwa sababu hujui mwisho wako ni upi. Na ukimwona mtu yafanya maovu usimdharau kwa ni muovu, hujui mwisho wake kama utakuwa mwema. Hapa ukiwa na hadithi hii mbele ya macho yako, Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi ya hujbi, ya kujiona kwamba mimi naswali, mimi nafunga, fulani mzinifu, fulani mlevi. La, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Hujijui. Watu wakubwa kweli kweli, mawali wakubwa, wanazuoni wakubwa, hawakujimakini, hawalikuwa hawajimakini kwamba yeye ni mwema. Alimwambia mtu, niangalie siku nitakayokufa kama nitakutangulia, ukiniona nimekufa katika hali nzuri, basi toa sadaka, nimeweka wasia, toa sadaka kadha wa kadha kwa furaha yangu. Hakujimakini yani kwamba yeye ataishiwa na vizuri. Ndio hata wakimuona mtu ni muovu alikuwa hawamnini, hawamdharau, hawajui mwisho wake. Na imetokea mara nyingi mtu yapiga shahada mwisho wa umri wake alikuwa ni kafiri, yapiga shahada yaishiwa na vizuri. Mule mmoja amekuwa mzee kafiri, tena kama anavyosema guu kaburini. Amfuata mmoja katika mashekhe wale fikra kali wale, ambia shekhe, mimi nataka kuingia katika Uislamu. Yule akamwambia katika sharti ya Uislamu hakuna kuingia mtu akiwa mzee. Huruhusiwi kuingia katika Uislamu. Siruhusiwi. Anamwambia huruhusiwi. Yule akasema tafanyaje sasa? Kaondoka ile ana huzuni, lakini Mungu ashamwandikia. Akamfuata shekhe mwingine, wale ambao kwamba wenye rahma na viumbe wote. Maanake kuna watu wao muhimu zaidi wao ni waingize watu motoni. Kuna baadhi hata ni mashekhe pia, muhimu zaidi wewe ni Muislamu lakini akuite kafiri uingie motoni, ndo raha yake yani, ataupunguza kidogo nafasi sije kukajaa kule peponi. Anambia bwana huna nafasi. Kienda yule kamfuata shekhe mwingine, anambia mimi nataka kuingia katika Uislamu lakini nasikitika, naambiwa katika masharti ya Uislamu ni uingie ukiwa kijana, sijui itakuwa vipi mimi, yani nitakufa hivi hivi. Anambia nani akwambia hivyo?
Shekhe fulani. Hakuna jambo kama hilo. Hakuna, alhamdulillah, niingize. Kamtamsha shahada, kaambia lazima nimfuate huyu. Yupi? Akamwelekeza fulani fulani. Mbona huyu amekufuata atakuingia katika Uislamu? Wewe umwambia sharti ya Uislamu ni uze. Bana tusitezeane shere. Anketi ni jikafiri, lafanya mambo yake la starehe, leo apige shahada, kesho afe aingie peponi vipi tu. Mwatenda zake motoni. La haula wala quwwata illa billah. Hakuna. Anambia wewe akili yako namna gani? Na wako watu aina hii, mtu ataslimishwa hasa, atakuja shekhe mwingine anambia umeslimishwa nana shekhe fulani. Yule mwenyewe hata si Muislamu. Yule mwenyewe huyo aliyokuslimisha nani? Ni kafiri. Wamchanganya mtu anza kuislimu, wamletea mambo yako ya ikhtilafu wewe na madhehebu fulani ama na shekhe fulani. Huyu akapata maskini akatamka shahada ili hali ni mzee mkongwe, na Mungu akammalizia ili hali ni Muislamu, atakuwa ni peponi milele. Anayekufa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, awe atakavyokuwa, hakai milele motoni. Ataenda safishwe motoni, lakini mwisho atarudishwa wapi? Peponi. Ndio faida ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anayekufa na ukafiri afanye mema atakayofanya, ajenge hospitali, awasaidie maskini, alishe mayatima, atapata thawabu yake duniani. Mungu atampa kusifiwa, Mungu atampa afya, lakini akhira hana lolote. Na hii ndio namna hadithi ilivyotueleza kwamba mazingatio ni mwisho wa umri. Tuangalie baadhi ya ahkam zinazofungamana na hii hadithi. Wassalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukimalizia hadithi hii imefungamana na baadhi ya ahkam ambazo kwamba ni katika fiqh muhimu sana binadamu kufahamu. Kwanza kutaja hiyo ya ahkam, tumeona katika hadithi kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, katika sababu ya kusilimu ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Ibn Mas'ud akichunga mbuzi, akamwambia nipatie na mimi maziwa katika hao mbuzi unaochunga. Lakini Ibn Mas'ud akamwambia mimi hawa mbuzi si wangu, nimepewa kuchunga, ni amana ya watu, siwezi kukupatia. Na bado hajasilimu Ibn Mas'ud, bado hajasilimu hapo. Lakini ile fitra na ghariza ya ubinadamu haikubali khiana. Si lazima mtu awe Muislamu ndio afanye khiana. Wangapi Waislamu tangu babu na babu, lakini khiana ndio tabia yao. Na wangapi ambao kwamba bado hata hawakusilimu, lakini si rahisi kumwona akifanya khiana wala akidhulumu watu. Na siku hizi huku kwetu, yani hasa wakati wa siasa, akisema pengine mbunge ama gavana, huyu Muislamu, huyu si Muislamu, tambua nitampiga Muislamu mwenzangu. Ile misingi si kuangalia nani Muislamu mwenzako ama nani si Muislamu mwenzako, nani ambaye kwamba ana haki, nani ambaye kwamba ni mwadilifu, kwa sababu Uislamu wake ama swala yake itamfaa yeye mwenyewe. Lakini uadilifu, ikiwa sisi tuna mtu mbunge ama ni mtawala wetu si Muislamu lakini ni mwadilifu, akubali dhulma, ni bora kuliko Muislamu wetu ambaye kwamba ni dhalim, adhulumu watu. Kwa hivyo Ibn Mas'ud akakataa kufanya khiana. Lakini sisi leo utapewa kitu, yani ile ni amepewa ni amana. Sisi leo Muislamu Ramadhani utapewa sadaka upelekee watu, utazipiga pande. Mtu upawa 100,000 ama milioni, akaenda akapiga picha akatoa 10,000 20,000, akampiga picha yule mwenyewe haya. So, ama pengine wengine mpaka mali ya yatima. Mtu apawa mali ya yatima apeleke, yeye ndio yatima, apiga pande mali ya watu. Iko wapi amana? Idha dhiyat al-amana fantadhiru saa, yani katika alama za kiyama ni amana kupotezwa. Sasa kwa Waislamu katika mwezi mtukufu watu watoa sadaka zao ziende, wewe ndio kwa broker pale katikati, kile kinachokuja percent fulani ni yako. Au pengine ukiambiwa wapatie watu, utaangalia kwanza jamaa zako, watu mwingine mtu hastahiki umpatie. Kwa hivyo funzo kwa amana ni kitu muhimu, na Mtume alipomwona ile amana yake ilivyo, ndo akataka kumuonyesha miujiza yake ili apate kusilimu. Ameona kuwa ni mtu ambaye kwamba ni muhimu sana, kwa hivyo amechunga ile amana. Jambo la pili katika hukumu iliyofungamana na hadithi kama hii ni masala ya ambayo kwamba kwanza, masala ya kuangusha mimba. Hadithi hii imetaja stages za ubinadamu katika tumbo la mamake kuwa ni stage tatu. Ya kwanza kuwa ni tone la nyama siku 40, tone la maji siku 40. Ya pili kipande cha damu siku 40. Ya tatu kipande cha nyama Siku 40 nyingine ambayo ni siku 120, kwa jumla ni miezi 4. Ndio ulama wakasema ikiwa hapa baada ya siku 120 akapulizwa roho, baada ya hapa ni haramu kutasabab, yani kufanya sababu yoyote ya kuangusha ile mimba isipokuwa kwa dharura fulani. Yani ikiwa mtu mama mwanamke ameshika mimba, iwe ya halali iwe ya haramu, Mungu asijalie za haramu, na siku hizi yani Mungu atuhifadhi atustiri. Lakini ikiwa imetokea mtu ameshika mimba kisha akawa yataka pengine ana udhuru wote, ataka anaona mimi bado yani nina mashughuli siwezi, yani hana udhuru ambao kwamba kubaliki sheria, mimi nataka kusoma, watoto wangu kuna huu bado, yani hataki, wataka kufanya abortion, kuangusha ile mimba, ikiwa ni kabla ile miezi 4, kabla hajapulizwa ile roho, yani mwezi wa kwanza wa pili, unayo ruhusa ikiwa si sababu ya kuogopa riziki. Ikiwa sababu yako waogopa riziki, hata kama siku ya kwanza ni haramu, kwa sababu wewe riziki si kazi yako, riziki ni kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa rabbis samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum, vile ameeleza Muhammad kuwa riziki ni kama mauti, ni ajali yako. Vile vile mauti atakapokufuata, ukitoka hapa ukienda haj, umeandikwa kufa kule, na riziki yako ukiona mahali kwa harusi, ile riziki tayari ushajaliwa uko utakula ile riziki. Na ikiwa hukupata, wengine kwamba amekula riziki yangu futari Ramadhani, zaka yangu kunipa, ilikuwa si yako, ilikuwa usipate tangu mwanzo, ilikuwa si yako. Kwa hivyo riziki ni haki, vile vile mauti ni haki, itakufuata. Kwa hivyo ni haramu hata kama mimba ndio mwanzo imeanza kushika, ama utumie family planning kwa sababu ya kuogopa riziki. Lakini ikiwa watumia family planning kwa sababu pengine mimi niko katika masomo, msichana yuko katika masomo, itamtatiza ile kushika watoto mimba kusoma, yakubalika kutumia family planning, iwe sharti ile dawa haina madhara na si ya milele. Maana kuna ile kufunga kizazi milele ni haramu, kwa sababu katika maqasid sharia ni mtu, sheria imekuja ku protect progeny kizazi, kwa tuseme amekuja nini ubahi bikum ulama ya malqiyama tanakahu takatharu, kwa tuzaane tuoane tuzaane, kwa sababu kuthirisha umma Muhammad fi qiyama. Sasa wewe unapokwenda kutumia dawa ambazo kwamba yani za kuzuia kizazi kabisa, siku hizi kuna operation zafanywa, inaitwa nini? Yani mwanamume huenda akavunja magololi yake kabisa akawa hawezi, na wako watafanya. Mtu ana mke wake pengine ana mali tajiri, mke wake hataki aoe, anamwambia kama atakuoa huyo mke mwingine kwanza kafanya hiyo operation kisha ndo uoe, kwa sababu usizae kule kwingine, mali akaenda kwingine. Na mwanamume akakubali kwa sababu ataka starehe ya kuoa na amogopa yule mke wake, atakwenda kufanya operation, yani yeye atafanya starehe tu, lakini hakuna kupata watoto. Ni haramu kufunga kizazi milele. Ikiwa ni kutumia dawa ambayo kwamba huchelewesha mwaka miaka miwili, itegemea ile dawa isiwe na madhara na sababu inayokudrive wewe kufanya ile jambo. Ama ikiwa imepita miezi 4 hakuna udhuru, isipokuwa ikiwa madaktari wamethibitisha huyu mama mimba ikiendelea uzazi wake ni dhaifu na itahatarisha maisha yake yeye kufa, hata kama ni miezi 8 7, hapa yaruhusiwa, kwa sababu sasa huyu uhai wa mama ni muhimu zaidi kuliko uhai wa ule mtoto, kwa sababu uhai wa mama ni hakika, mama yuko hai tayari, yule mtoto atazaliwa, ni dhana atazaliwa mzima ama atazaliwa si mzima. Kwa hivyo hatuwezi kuhatarisha maisha ya mtu ambaye kwamba ni mzima kwa maisha ya mtu ambaye kwamba tutarajia atazaliwa ni mzima au si mzima. Kwa hivyo ni haramu unless ikiwa baada ya miezi 4 kuna dharura, mama maisha yake katika hatari, hawezi kujifungua salama, madaktari wakasema mtoto atolewe, itaruhusika. Lakini bila dharura hiyo ni haramu. Hata kama mwanamke ameshika mimba ya zina tangu mwanzo, kwa nini ukashika kabla mpaka kufika miezi 4 ndio uzinduke wewe unataka kutoa mimba? Ule mtoto siku ya kiyama kwenye Qur'an anasema wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa nini? Kwa makosa gani? Makosa wewe umefanya makosa yako wewe. Leo utaona ngapi tumesikia watoto tupo kwenye mapipa ya taka, mtu ashike mimba kisha mtoto apatikana kwenye pipa la taka. Wengine kabla pipa la taka huenda wakafanya abortion. Kwa hivyo ni haramu, na daktari lazima ajue yani kwa masala haya, ikiwa mimba baada ya miezi 4 unless kuna udhuru ambao kwamba wako ulama wengine wamesema zaidi ni siku 40 tu, ile siku 40 ya kwanza tayari, lakini aghlab ulama wengi wamesema ni miezi 4. Kwa hivyo below 4 months ikiwa ni sababu kwamba sio riziki, mtu aweza kutasabab akanywa kama ni subili ama nini, akiona ile mimba karibu kushika Akatumia sababu kwamba haina madhara akaondoa ile mimba, lakini ikishafika miezi 4 ni haramu. Hukumu ya pili iliyofungamana hapa ni masala eda kumalizika. Kawaida mwanamke akiwachwa ama akifiliwa kwa eda, ikiwa amewachwa ni eda miezi period tatu, yani kukaa haidhi tatu ikiwa ni mwenye kupata damu, na ikiwa si mwenye kupata damu ni mwanamke ambaye kwamba ni mtu mzima hapati tena damu ni miezi 3. Kwa ile wallahi yaisna min almahidhi fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, wale ambao kwamba hawapati tena damu ya haidh. Ama ni msichana asli lakini hapati damu ya haidh, iko kuna wanawake wengine hawaoni damu ya haidh, eda yao ni miezi 3 ikiwa ni talaka ya kuachwa, na ikiwa talaka ni ya kufiliwa ni miezi 4 na siku 10. Sasa ikiwa huyu alioachwa ama alofiliwa ni mwenye mimba, ile miezi 3 ama period 3 ama miezi 4 akifiliwa ni ikiwa hana mimba. Lakini ikiwa ana mimba, awe amefiliwa ama amewachwa, eda yake ni ile akizaa. Kwa mfano tuseme amefiliwa jana na ana mimba akazaa leo, eda yake imeisha leo akizaa. Yaani jana mume wake amekufa na alikuwa na mimba, leo akajifungua, eda yake imekwisha pale pale. Na leo atashika mimba leo kwa mfano, na mume wake akafa leo, atakaa miezi 9 mpaka akizaa eda yake. Huwa alofiliwa alofiliwa ama aloacha mume wake, yeye hali yake ana mimba. Kwa hivyo hii mimba kawaida ni miezi 9, sio? Au miezi 7, wengine nadra hutokea. Ikiwa mwanamke amejifungua miezi 5, yani amepata abortion katika miezi 5 na alikuwa yuko katika eda, eda yake itaisha? Au ikiwa amepata abortion akiwa ameshika mimba miezi 3, mimba ikaanguka, eda yake itamalizika? Maana tumesema alo ambaye kwamba ana mimba ni mpaka azae. Sasa mimba ni nini? Ni akizaa miezi 9 ata eda itakwisha, akizaa miezi 5 itakwisha, akizaa miezi 3 itakwisha. Na ulama wakajengea hii hadithi hukumu kuwa inapofika miezi 4 na baada yake, yani baada ya shapulizwa roho mtoto ana akazaa baada ya miezi 4, hata kama ni miezi 5 6, eda itamalizika. Ikiwa ni less ya miezi 4, yani kabla ile kufika ile siku 120, lakini pengine baada ile 40 ya pande la damu alaka ikatoka pande la nyama bado haijafika miezi 4, inasemekana itapelekewa kwa kawabil, watu wale wanawake ambao kwamba nani wapokezi wale ambao kwamba huzalisha wanawake, wale wakisema lau hii ingebakia ingekuwa ni binadamu, eda itaisha. Na leo wale watasema wanawake wanne ambao kwamba ni wapokezi, kwa sababu ni wanne lazima wawe wanne. Ikiwa watasema la, hii hata ingebakia asingekuwa mtoto, eda haimaliziki. Ni lazima baada pale sasa ndio akae tena period 3. Pengine amekaa miezi 2 akaangusha mimba. Ile mimba wale wanawake wakasema la, hii ilikuwa si mimba, ni damu tu imekaa. Baada ya pale ndo ataanza kuhesabu tena miezi 3, ama kama ni mtu wa mwanamke wa pili ataanza kuhesabu hedhi 3. Kwa hivyo ikiwa ni baada ya miezi 4 na tayari pengine ile yalotoka imeanza imeonekana wadhi, yani kuna sura wadhiha, yani macho, mikono, hata kama bado hayajatoka lakini inaonekana shape ya kama mdoli pengine, yani imeshape ile pande la nyama limeanza kuchukua shape tayari, kwa sababu ile leo imechukua shape kila mtu yuaona, ina maana angekuwa mtoto. Kwa hivyo eda itamalizika, kuisha eda, hata kama si miezi 9, hata kama si mtoto kamili. Na leo itakuwa ni kabla, atapelekewa madaktari ambao kwamba wahusika, wataangalia lau hii ingekuwa ni pande la, yani ingebakia ingekuwa ni mtoto, eda itakwisha. Na akisema la, hii ilikuwa ni nyama tu imekaa, inabidi baada ya pale ndo aanze kuhesabu tena eda yake. Kwa hivyo masala mawili muhimu. Masala ya kwanza kwa masala ya abortion, kufanya ijhad ni haramu baada ya miezi 4, unless tumesema ikiwa maisha ya mama katika hatari itaruhusika. Masala ya pili, masala ya eda kuisha. Ikiwa mwanamke ana mimba amepata abortion katika miezi 5 kwa dharura au miezi 6, eda yake imekwisha. Na ikiwa ni kabla, itaangalia ile ilotoka. Ikiwa watasema madaktari kuwa lau ingedumu ingebaki kuwa ni mtoto, na lau watasema la, si mtoto, itakuwa sasa ni bado aanze tena eda yake. Ni kama mwanamke alikuwa mfano amewachwa katika talaka ya kwanza, katika eda hajamaliza eda yake, katika mwezi wa pili mume wake akafa.
Atagura, atatoka katika ile eda ya kuachwa, ataanza tena eda ya miezi 4 na siku 10 ya kufiliwa. Hatoziongeza kusema nishaka miezi miwili, bado miezi 2 na siku 10. Ile ya kuachwa akafa katikati yule mume kabla eda haijaisha, utagura, utatoka katika eda ya kuachwa, utaanza tena afresh eda ya kufiliwa. Na ukiangalia eda ya kufiliwa imewekwa miezi 4 na siku 10, ndio hakika kwa sababu ulama wasema baada hii miezi 4 ya stage za kuumbwa, siku 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu, miezi 4, 10 days from there ndio hupulizwa ile roho. Ndio ikawekwa eda ni arba'ata ashhurin yani au 10, kwa siku miezi 4 na siku 10, kwa ni yakini kwa pale sasa ule uzazi hauna, na ndio hikma ya kuwekwa eda. Lakini siku hizi wanawake, mtu amewachwa pale pale atafuta adanganye mimi, kwa sababu kutunga nasaba ule mtoto, kama kumpatikana mtoto kuchunga ile maji nasaba hurma ile nini. Lakini leo utaweza kuozesha mwanamke kisha kuja yule alikuwa ni mke wangu mimi. Na siku hizi, zamani ilikuwa si lazima, lakini siku hizi waweza kusema ni muhimu, ni bora mtu kabla kuozesha, ikiwa mwanamke amewachwa, alete uthibitisho kuwa amewachwa, kama ni kakadhi, kwa sababu utaweza kuozesha mtu kumbe ni mke wa mtu. Alhamdulillah, ofisi ziko kadhi, aende athibitishe pale kuwa amewachwa, achukue cheti cha kuachwa. Si lazima ilikuwa katika sheria, lakini sasa kwa dharura iliyoko yaelekea kuwa ni lazima, kwa sababu kutunga yule heshima ya watu, kuozesha mke wa mtu kisha balaa nyingine. Aende alete ushahidi kama amewachwa. Na wafaa ulize, mtu hata haulize, mtu amekuja mwanamke ni yani mke mkuu atakuozesha, amuozesha, muulize umeachwa lini? Akwambia nimeachwa Januari. Utahesabu kwenye tarehe ngapi na hedhi yako mpata lini mwisho? Angalau upate hata kama kudadisi kuangalia kweli ashamaliza ida yake ama bado. Si wewe huulizi, pengine ameachwa jana, kuja leo ukamwozesha. Kwa hivyo masala muhimu sana, watu wawe makini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie fahamu katika haya tuliyozungumza, na tumeelezewa mambo muhimu, yani masala ya yaqini ya riziki kwa itakachokuwa, na masala ya yaqini wewe usijione utakachokifanya ibada na njema, amali njema, kwa mwisho wako hujui utakuwa vipi. Waweza kufanya mambo mema mwisho wako ukamalizia pabaya, wala yadhu billah, na waweza kufanya mabaya mwisho wako kwa ni mtu mzuri. Kwa hivyo usiwe na ujbi. Watu, mtu pengine jiona Yesu ile jamaa ameweka ndevu, kanzu yake pengine amevaa kanzu ama kanzu ni fupi, basi yeye wengine wote kwake hawana maana, yeye ndo bora wa watu. Madhahir si kitu. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, lakini Allah yanzuru ila qulubikum. Mungu Subhanahu wa ta'ala angalia nyoyo zetu. Alhamdulillah, na kukumbushana tena, Ramadhani hii imefika nusu ya mwisho. Leo 15, kesho nusu ya mwisho inaingia. Kawaida sisi Waislamu alhamdulillah, ikifika Ramadhani mwanzo hamasa, Qur'ani, tarawih, ibada, sadaka, lakini ikifika Ramadhani elekea kuisha huanza kuvundika nguvu. Shetani akatudanganya, kuna mashopping, kuna mengine, kuna kutayarisha Idi. Atakana iki Ramadhani ikielekea kuisha ndio mtu azidi himma, kwa sababu aelekea kumaliza. Kama tumesema jana, katika mtu kwa katika race karibu kumaliza ile mashindano yako ndio waongeza spidi zaidi, si wewe ukifika mwisho wapunguza spidi. Na tumesema katika dua ambayo kwamba ni muhimu ili kuthibitisha katika ibada ni dua aliyopewa Saidina Muadh, na Mtume akamwambia, ya Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda, fala tad'anna dubura kulli salati, usiwache kila baada ya swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sababu tumesema ibada na kusoma Qur'ani ni Mungu ni Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akutunuku, ni zawadi kutoka Mungu, si bidii yako. Kwa hivyo ni umuombe Mungu akusaidie uweze kudumu katika ile zawadi aliyokupa. Kila baada ya swala, Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nisaidie mimi kuwa na mimi katika kukutaja wewe, yani kukufanyia ibada, kukuswali, wa shukrika na kushukuru, wa husni ibadatik, na kukufanya ibada hapo kwa njia hapo kwamba ya kuridhisha wewe na kwa njia nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kumaliza Ramadhani kwa khairi. Adalina alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La Alim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Amin.
اللهم انت عليك وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
اللهم ارحم النبيين وحب المرسلين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ويا الانبياء والمرسلين.
Amin.
اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.